Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa na tunawatakia tena siku njema na mchana mwema wa leo mardi le 9 juin 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa zetu za mchana wa leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana kote nchini Kongo. Moja kwa moja habari zetu kamili za siku ya leo tutazianzia kwenye uwanja wa vita katika maeneo tofauti jimboni Kivu Kusini na Kaskazini. Tuambie hali halisi na yote yanayoendelea kwenye shamba la vita siku ya leo. Mu territoire ya Kabare, mapigano yalizuka upya kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23 tangu asubuhi ya leo katika eneo ya Mbayo na Kamakombe, eneo zinazopatikana karibu na Parke Nationale ya Kahuzi-Biega. Mapigano hayo makali yanasikika ndani milipuko ya silaha nzito na nyepesi na waingiza wakaaji katika hali ya sintofahamu na kuwafanya kukimbia maeneo hayo. Tutakuja kuambia mapigano hayo jinsi iko, ni mapigano yaliyoanzishwa na waasi wa AFC M23 dhidi ya ngome za wazalendo. Upande mwingine mweneo za Haut Plateau na Fizi, baada ya FARDC kuipoteza eneo ya Mikenge, walijiorganize kuanzia Nevere nao wakalanse attaque maeneo tofauti. Eneo za Bidegu ziko ciblées na offensive ya FARDC, eneo za Kakenge ni moto kabisa. Inaonekana FARDC iliacha village ya Mikenge, ikaiacha kabisa Twirwaneho na AFC M23 wabakiane nayo, mais wakalanse directement attaque contre eneo hizi mbili ili kuingia Minembwe au wafunge njia na wanatokea bilalo mbili za kwenda Mikenge kuTwirwaneho na AFC M23. Nitawafasilia koma mapigano yanaendelea kule kabisa mchana wa leo, na tumewaletea taarifa mingi. Mes frères, ile coalition ya C64 ya waopoza inayo kuwa na objectif ya kupingana kabisa na mipango ya gouvernement ya leo ama ya Felix Tshisekedi. Siku ya leo walitangaza ya kwamba wako déterminés na kuwa kabisa hawataitika kukuwe changement hata kidogo. Ni kibarua mrefu ambacho waliandika siku ya leo, takuja kuwasomea hicho kibarua niwaambie maamuzi ya waopoza dhidi ya gouvernement ya leo kuhusu mipango ya changement ya constitution na mambo mengine mkiwemo ile troisième mandat yenye wanapiganishaka sana. Kama kawaida, mnaoifuata ni Kwetu TV, ni kituo bora cha matangazo kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati, na mukumbuke kucommenter mukitupa maoni yenu, pia na kulike hizi habari na kuzisambaza, kuzipartager kwa walio wengi ziwafikie, na msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo taarifa zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Mjiunge nasi mkigusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description kuna linki yetu, mguse kwenye linki hiyo mkijiunga, na mnaweza hata kutuandikia kwenye namba hiyo. Bila shaka habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Moja kwa moja habari zetu kamili za mchana wa leo tutazianzia kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Kabare kunaporipotiwa mapigano makali tangu asubuhi ya leo kati ya wazalendo pamoja na waasi wa AFC M23. Mapigano hayo yanaripotiwa katika eneo ya Mbayo pamoja na Kamakombe. Mapigano hayo makali yalianza asubuhi ya leo mapema mardi le 9 juin 2026 ndani ya vijiji hivi viwili vinavyopatikana mu groupement ya Bugore. Mapigano hayo yalianzishwa na wanajeshi wa AFC M23 dhidi ya ngome za wazalendo katika maeneo haya mawili yanayopatikana karibu na Parke Nationale ya Kahuzi-Biega. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi ilianza kusikika katika eneo hiyo kuanzia saa 1 asubuhi, wakati wanajeshi wa AFC M23 walitokea mu maeneo tofauti, axe za kwenda Kavumu na wengine za kuelekea Katana, wakaattaquer directement wanajeshi wa wazalendo katika eneo hizo.
Za ambayo kutokana na milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ambayo inasikika katika eneo hilo, wakaaji wengi wanakimbia vijiji hivyo, wamoja kwenda mparki ya Kahuzi-Biega, wengine mu vijiji vinavyokuwa karibu na pale vyenye usalama kwa kihofia maisha yao, kwa sababu mapigano iko makali. Waasi wa AFC M23 waliatakia wazalendo katika maeneo hayo kwa lengo la kuwatimua wazalendo katika vijiji hivyo viwili hivyo waviokipe na wasonge mbele pale pale muparke nationale ya Kahuzi-Biega. Si mara ya kwanza ama mara ya pili ambapo waasi wa AFC M23 wanajaribu kukamata maeneo haya bila kuweza kuyakamata. Wazalendo walikuwa wakipingana nao sana. AFC M23 inapendaka ikamate maeneo haya hivyo, kukuwa na njia rahisi za kuingia muparke ya Kahuzi-Biega. Wakiwa kabisa wanataka waingie Kahuzi-Biega, njia ni hizo zambayo eneo yenyewe wako ndani Kahuzi-Biega ni ile eneo ya Chivanga na hapo ni kwenye route tu, donc wawezi wakapita mu maeneo ya misitu kama wanavyokuwa na stratégie ya débordement, abewezi bikawezekana. Wanapendaka waingilie sasa mwizi eneo zambayo ili waingie directement ndani ya pori ile ya parke, na hapo kwa mara mingi wakwaka na wanataka kufika muzile eneo, wazalendo wanawazuia. Leo njo vile kabisa jinsi mapigano ilianza, AFC M23 inapenda ikamate hizo eneo na wazalendo nao wako wanapigana nao ili wairepousse, wairudishe nyuma, na situation inaendelea kukua mbaya zaidi, mapigano yanaendelea kukua makali, wakaji waisha kimbia wengi katika eneo hizo. Donc iko mapigano yenye inabakia tu kati ya AFC M23 na wazalendo. Wakaji wote wa maeneo hayo waisha kimbia na mapigano ingali inaendelea. Tutakuja kuambia matokeo ya mapigano hayo wakati mapigano itakuwa imeisha. Kwa muda na huo wazalendo angali mwingine ambayo pia na kama kombe AFC M23 njo yenye iliwatake iko na washambulia kuanzia muvilima tofauti na maposition yenye waliinstaller mu ile attaque, na tutafahamu mengi wakati mapigano itakuwa imeisha, kama AFC M23 itaweza kusonga mbele ama kama wazalendo wataweza kuirepousser yoyote, tutakuja kuyawaambia ndani ya taarifa zifuatazo wakati mapigano itakuwa na imeisha. Inawezekana inaweza ku prolonger, inakamata hata na 2 jours ou 3 jours, ça dépend. Il faut kujiabonner ili kukuwa nafuata situation kabisa ya kila siku jinsi iko kwenye uwanja wa vita.
Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwezi wako na kusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli. Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Tumewaletea taarifa mingi kabisa kwenye uwanja wa vita. Twende mu Plateau de Fizi na Mwenga. Mes frères, baada ya FARDC kupoteza mwingine wa Mikenge jana magharibi yapata ma 17h, leo walilancer attaque, wakaattaquer eneo zenye ziko mu zile eneo karibu na Mikenge, mais Mikenge ayo hawakuiattaquer na FARDC jinsi binaonekana inapenda iende directement Minembwe au ifunge njia za wanajeshi wa Twirwaneho na AFC M23 za kutoka Minembwe Centre na kwenda Mikenge. FARDC leo kabisa baada ya kupoteza eneo ya Mikenge jana, leo kutokea Bilalo Mbili eneo za Point Zero, wengine kutokea axe za Abala walilancer directement attaque zidi ya waasi wa AFC M23 Twirwaneho katika mwingine wa Bidegu na Kakenge. Haya maeneo mawili yako nayo pale mu Plateau de Fizi na Simbali na Mikenge, na hapa ni côté ya chini, haiko côté yenye inaelekea Mikenge, bali ni eneo zenye ziko karibu na Minembwe Centre, kwa sababu ukitokea Kakenge ukipanda directement ni Minembwe, ukitokea pia Bidegu pale Kwekole na ukapanda na unatoka Bilalo mbili kule njo kwenye wanajeshi wa FARDC walitokea na wengine Point Zero, directement utaingia Minembwe. Eneo ya Mikenge na kule Tuetue walipaacha mwile kote, hawakuatake zile eneo, na jinsi binaonekana FARDC inapenda ifunge njia ama ikamate hata Minembwe bikawezekana, kwa sababu kukamata tu Mikenge na eneo ya Minembwe ingali mu mikono ya waasi wa M23 ama na wajafunga tena njia za kwenda kule, toujours situation inaweza kuendelea kukua mbaya zaidi pale Mikenge. Donc mapigano yanaweza kuendelea kukua makali pale Mikenge. Njo jinsi mie niko naona kabisa ambition ya FARDC, kwa sababu inavyoonekana walitokea eneo hizi wakaacha Mikenge ili wapande directement kwenda Minembwe, ile eneo ya Mikenge wayache wasiatake waende Minembwe. Na mapigano ilianza yapata saa 3, haiko mapema kabisa asubuhi kwenye waliatakia, hapana. Manever njo walikuwa wamemaliza kujiinstaller bien mu maposition za kushambulia eneo hizi za Bidegu na Kakenge, na njo moto uliwaka kati ya pande mbili. Eneo hizi zinaendelea kupitia kabisa mapigano makali. Munakumbuka ya kwamba hata wakati FARDC ilikuwa ikikontrole Mikenge walikuwa wakiatakia hizi eneo za Bidegu na Kakenge sana, wakipigana ili waende Minembwe, na pale njo kwenye wako na pigana toujours, wanapenda waende directement Minembwe, kwa sababu ukitoka hata Kakenge na huko unaingia Minembwe, utafikia kuile nani, kuile aerodrome njo ya kwanza ya Minembwe, zile njia nzo zenye wako ndani njo kwenye walitokea Mikenge. Hakuna mapigano, waliacha wakaiacha ndani ya M23 Twirwaneho wakatake eneo hizi, na plugins iko naonekana iko objectif ya kufunga njia kwa wanajeshi wa M23 kutoka Minembwe kwenda Mikenge au hata wa récupérer Minembwe Centre ikawezekana. Vita vya maeneo hayo vinaendelea navyo kukuwa vya kudumu sana mchana na usiku, ikiwa ni mapigano. Tutakuja kuyafahamu matokeo nako wakati mapigano itakuwa imeisha, ingali kivumbi na jasho kabisa. Population wa eneo hizo sasa njo wenye nao wako mohali mbaya, donc situation kwao iko fo kutokana na mapigano makali yanayoendelea mchana na usiku kule mweneo za Fizi pamoja na Mwenga. Tuendelee na taarifa zetu, nimewaletea taarifa mingi mu territoire ya Masisi. Kuliripotiwa mapigano makali asubuhi ya leo, na mpaka kwa sasa hali kabisa iko confuse, ingali tete mu vijiji vya Kawele, vijiji vya Karungundu pamoja na Gasasa kuko kwa mapigano pale ni mgrupema ya Kibabi. Wazalendo njo wenyewe walilancer ile attaque na kuanzia saa za saa 11 za asubuhi mapema njo mapigano ilianza, na pale Mkibabi iko moto, iko moto kabisa. Ni wazalendo wa CMDP, CM, CMPDN njo wenyewe waliatake ile eneo. Hawa ni wazalendo wanaoongozwa na General Kinigi, plutôt Kigingi Kotala. Huyu njo mwenye anaendesha ile mapigano kule. Iko vita kabisa makali yenye inaendelea kati ya pande mbili. Donc mchana wa leo kabisa mambo ni moto, ni moto Masisi kule. Wazalendo waliataka hizi eneo ili wazirécupérer, na hizi zinapatikana Mukibabi, zile eneo za zenye kulikuwa tena mapigano makali musemene passé wakati mapigano yalikuwa yakiripotiwa kule, wakati FARDC ilikuwa inataka ende Rubaya, ni muzile eneo kwenye tena mapigano yalianza upya kati ya pande mbili kote. Matokeo tutayafahamu wakati mapigano itakuwa imeisha. Donc kabisa mweneo mingi siku ya leo kuko mapigano makali. Habari za magharibi ya leo ndio tutakuja kuwaambia jinsi situation iko mei mchana. Donc maeneo mingi ni mapigano makali ambayo yanaendelea kati ya pande mbili.
Tuendelee na taarifa zetu. Mes frères, nimewaletea taarifa mingi. Ile coalition ya C64 ya waopoza wa Congo inayokuwa na objectif ya kupiganisha gouvernement ya Congo katika mipango ya kuchanger constitution, siku ya leo walitangaza ya kwamba kabisa wao wangali monani mo objectif yao ya kupiganisha kabisa gouvernement ya leo. Hii coalition ya C64 ilikuwa créée na waopoza wengi: Martin Fayulu, Moise Katumbi, Matata Ponyo, Delly Sesanga, Jean-Marc Kabund. Hawa njo wenyewe walijiorganizake wote wakacréer hii plateforme politique yenyewe walitaka C64. Mpango yake mnajua kwamba ni kupingana na gouvernement ya Congo kuhusu mipango ya kuchanger constitution, na ndani ya taarifa yao siku ya leo walisema kwamba hakuna kitu, hakuna hata mtu yeyote ambaye anaweza kuchanger constitution wakati wangali kabisa hai. Acha niseme vile, sema kwamba wakati wangali nasimama kama ile coalition, hakuna mtu yeyote ambayo anaweza akachanger constitution kwa ajili ya kusatisfaire maambition yake, donc kwa ajili ya profit za kipekee, acha niseme vile. Hii plateforme inasema kwamba President Felix Tshisekedi yeye anapenda changer constitution kwa intérêt zake tu, hakuna intérêt za population au za wakongomani wote kwa ujumla, na ndio maana wanasema kwamba watapigana mchana na usiku. Ile kibarua ilikuwa signé na Martin Fayulu, Jean-Marc Kabund, Moise Katumbi, Augustin Matata Ponyo na Delly Sesanga, ndio wenye walisigner kabisa kuile kibarua, na wakatoa wito sasa ku wakaji wote wote wa wakongomani kuamka na kuungana ili kupingana kabisa na changement ya constitution, mipango ya President Felix Tshisekedi. Mes frères wa opposants wanaendelea kutoa wito sana kwa wakaaji, wanaendelea kufanya sensibilisation kwa wakongomani ili waunge mkono wapingane kabisa na gouvernement isi changer constitution. Hivyo mambo ya politique ndani ya Kongo kabisa huko ndani inaendelea nayo kukua ndani vurugu mingi, gouvernement ikipanga haya, waopoza wakipingana, ile nayo kabisa ni mambo yenye Kongo inapaswa kuikala na kuyafahamu. En fait, mimi sijuake kama wakongomani tunakuwa kae wakati pays inapitia vita kama na hivi, njoo wakati tena ya kubishana na kuzuzana na kukua na problème kiasi hicho kabisa, au lieu ya kuungana wote waseme okay, vita ni vimoja, eneo zenye tuko napoteza ni zetu, zikaenda pour de bon, basi tutakuwa tumepoteza eneo zetu. Au lieu waungane wote ili kupingana na ile problème ambayo inapanga hata kuwanyang'anya pays yote, kwa sababu hii M23 inasemaka kwamba itafikaka Kinshasa na ikawezekana kweli wanafika huko, hakuna ingine objectif, directement ni kukamata pays yote wanaiongoza. Sasa au lieu ya kuungana ili wapigane na hatari hiyo ambayo inakuja ibebe pays hata igawanye nchi, wao toujours wako kupingana tu mu mambo ya profit, wanapingana tu mu mambo kama na hiyo ya bure. Kila mtu anapenda tu akuwe kiongozi, kila mtu anapenda apate ile profit. Sasa inabakia tu mambo ya kuzuzana na kubishana. Wakaaji njo wanateseka, mes frères, kwa sababu wakati viongozi wako distrait vile na kuvita, watu wako wanakimbia, wanaishi mkimbizi, hali ya kibinadamu mbaya zaidi, wanaokufa ni wengi. Sasa si wakaaji njo wanateseka. Ifo wakongomani kukuwa na akili, hapana kuendelea kukua na mambo tu, kuendelea kukua mo distraction tu kupitia profit zetu, hapana. Mes frères, iko njo vile kabisa tunapaswa kuishi kila siku ni wakongomani, oh, problème za wakongomani hivi ni wakongomani. Kwa nini isigeuzwe kabisa, tusikue wale wale kila siku? Na hizi ndizo habari ambazo tuliweza kuzipata siku ya leo. Tunawashukuru sana kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Mungu awalinde, tupatane ndani ya habari zingine zifuatazo. Merci beaucoup.